Wanawavyoni wanasema huu mwezi wa Rajab ndo mwezi wa kupanda, ndo shahrul mazra, lakini mwezi wa Shaabani ndo mwezi wa kumwagilia. Mavuno ni Ramadhani, mavuno ni Ramadhani. Sasa kinachotakiwa tujiandae kiibada na kiafya. Kuna wale wenzangu na mimi wenye ulcers chronic common, yale madonda ya tumbo, itakiwa ujitibishe sasa hivi, isifikie stage ukasema daktari aliniambia nina madonda, mimi naona siwezi kufunga. Ikibidi ndani ya Rajab anza kufunga, kujitesti kabisa. Ukiona wewe ukila maharagwe tumbo linauma, ukila wali na chipsi gesi inakuja juu, unakosa usingizi, unakula alafu hushibi, wewe ni mwathirika wa madonda ya tumbo, na ukifunga inaweza ikawa hatari kwako. Na kufunga ni mali, kufunga ni jambo la umuhimu kabisa. Kwa hiyo ile kuepuka na hatari hii, tumekuandalia kituo cha Sunnati Saidaliyati Rahmani, dozi kamili ya madonda ya tumbo. Madonda ya tumbo tuyashughulikie, jazakallah khair, ambayo madonda yenyewe dawa ya kwanza kabisa inaitwa amradhu batnia, amradhu el batnia. Dawa hii kwa uwezo wa Allah ni kiboko sana. Hata sisi watu wa Busatu hapa, watu wa Busatu, kuna baadhi utamkuta hamalizi Ramadhani vishaibuka. Kuna mtu mwaka juzi aliniambia alianza kufunga mpaka akawa anasikia harufu ya damu mdomoni. Madonda yana hatari kweli kweli, yanaweza akakudondosha mpaka ukaenda kuwekewa maji. Hii dawa hii imefanya vizuri na inaendelea kufanya vizuri. Misikiti mingi iliyowapa taaluma ya hii dawa sana sana, na nyinyi hata ni mashahidi. Mimi mwenyewe binafsi ndo naitumia mara nyingi. Hii ni namba moja katika dozi, lakini ya pili inaitwa Majmua Albutuni, konki kweli kweli, inacheza mpaka na mgoro, hemorrhoid, bawasiri kama mtu imempata, na mtu wa madonda ya tumbo bawasiri haichezi mbali naye. Lakini pia fil maida ni dozi yake ya tatu. Kwa hiyo ukipata hizi kopo tatu hizi, insha Allah tunataraji wewe ni katika saimin, ni katika watu waliofunga. Hizi hapa tatu unazipiga picha hapo mwenyewe, ukiscreenshot utatuletea hivi, itakuwa rahisi. Lakini hata ukitumia chupa moja uko vizuri biidhnillahil karim. Tumeweka hivi kwa ajili ya kuboresha pamoja na kinga. Ni muhimu kufuata masharti ili ukishajitibisha usiumwe, kwa sababu kilichosababisha tuumwe ni kula, na kula tunaendelea. Na ukiwasikia watu wana madonda ya tumbo, kilichowaponza ni yale ambayo sasa hivi unayafanya, ni ulaji tu. Vinywaji vya gesi tunatumia sana, vitu vikali tunatumia sana. Wengine wasiathiri utumbo, wengine wanaathiri mpaka maini, wengine wanaathiri mpaka figo. Ni muhimu sana tukapata elimu ya kula. Ni muhimu sana tukapata elimu ya kula. Ukiwa unakula bila kuchagua ni hatari. Mavyakula kwenye makopo ya kusindika ni mengi. Hivi sasa mpaka matango yanachomwa sindano, hatari, watatumaliza. Kuna vyakula vingine vinatuua macho. Hivi sasa kesi ya figo imeingia kwa kasi. Na kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo cha mwanzo kupitia darasa hii, kila mmoja aangalie tahadhari ya kupatwa na shinikizo la damu, moyo. Hivi sasa mpaka vijana wadogo wanapata stroke za bure bure tu. Ukipatwa na maradhi kama hayo ya kiharusi, shughuli ndio ishaisha mabwana. Mke lazima akimbie, manake si mwanaume tena. Maradhi mabaya yanachukua muda mrefu viungo vikifa, kwa sababu mwili wako umeelemewa na masumu na wewe unakwenda kwenda hivi. Lazima ujue unakula nini, unafanya nini. Sawa sawa, eh? Lakini pia tuzilinde figo zetu. Lakini hivi sasa kwa sababu tunaingia kwenye mwezi wa kushinda na njaa na wengine washaanza kufunga sasa hivi, ni muhimu tusiendeende tumake. Kuna mtu mwingine mida anatembea basi, lakini ana maradhi kama yote. Kuna watu wengine hawajawahi kufanya check up ya mwili mpaka asafiri nje kwenda kufanya kazi. Ndio unamkuta anakuja analia, sherehe imekwisha. Nini? Wamenipima mbia nina figo. Ulikuwa unatembea, ngambia sio umekwisha, ndio kheri yako limejulikana hilo. Na maradhi hata yawe ya saratani mabwana, ukiyawahi mapema alhamdulillah. Lakini pia la mwisho, Na dua, lakini pia na mwisho na dua, mje mpate pia na visomo pamoja na dua.